Are you ready for the word? The first word that I'm going to preach today, I want just to speak about the message of God for year 2026. Nataka kuzungumza, and today I won't preach vile natembeanga. I will stand still because I want to give the prophecy of God of this year. Na nitanena katika njia pana, nitapitia neno la Mungu, tuone vile ambavyo Mungu anasema. Nilinena kesha ya mwaka mpya, but today I'm bringing it in a new way. Na najua kwamba Mungu ataweza kutubariki. Haleluya. Na tuombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nasema ni asante kwa ujumbe wetu wa kwanza wa mwaka huu 2026 ambao Bwana umetupatia kupitia mimi mtumishi wako. Ulitubariki Baba kupitia Bishop wiki iliyopita, na akaweza kutupatia njia saba za kuweza kunawiri mwaka huu. Baba, ni asante kwa lile neno lilipita, na asante kwa neno hili ambalo umetutayarishia. Nena pamoja nasi tunapoenda kulisikiza, tunapoenda kufunuliwa katika njia pana kwa utukufu wa jina lako. Tunasema ni asante, pokea sifa na utukufu kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, na mtu aseme amen. Haleluya. Kuna jambo ambalo niliona Bishop amefanya na nikasikia pia limenifurahisha wakati ambapo tulipokuwa tunasoma neno, akatuambia tuamke sisi wote tusome neno hilo kama tumesimama, kwa sababu ni katika hali ya kuweza kulitii lile neno na kuliamini. Na akasema kama tunasimama wima tunapoimba wimbo wa National Anthem, akasema pia ni vizuri tusimame tunapolisikiza neno la Bwana na tutaweza kubarikiwa. Wakati huu tunanena tu neno moja ambalo la New Year ni Isaiah 60. Tutasoma only one verse. Nataka tuliamini hilo neno, Isaiah 60 and verse 1. Tusimame tunaposoma neno hili. Isaiah 60 and verse 1. Nitasoma kwa Biblia yangu, utaangalia kwa runinga. Arise, shine, for your light has come. Somebody shout a big amen. Amen. I want to repeat again. Receive this word prophetically. Amen. Arise, shine, for your light has come. Amen. And the glory of the Lord rises upon you. Amen. Somebody shout a big amen. Amen. I want to repeat it again and you shout a big amen nikimalizia. Arise, shine, for your light has come, and the glory of the Lord rises upon you. Amen. Amen. Unaweza kuketi na Mungu awabariki. Hallelujah.
Nitasimama kwa neno lako.
Just believe the word of God. Arise and shine, for the light of God has come, and the glory of the Lord rises upon you. Ana na neno lako Bwana, kubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana. Nataka niweze kunena neno la Bwana ambalo alinena mwaka huu. Alinena kwenye kitabu cha Isaiah 61 and verse 1. Na akasema kwamba this is the year of breaking thy siege and renewal. Mungu anavunja kila nira na anafanya mambo kuwa mapya.
In other words, kuna mambo ambayo Mungu anavunja yeye mwenyewe, atavunja kwa mkono wake. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ni kumaanisha kuna mambo ambayo mwanadamu anashindwa kujivunjia, lakini Mungu anapokuja anajivunjia kwa mkono wake. Wakati nilipenda Mungu sana na nikamwahidi tutanunua kiwanja, kuna kitu ambacho nilifanya. Nilisema Mungu, niliambia Mungu tutapeana kile kiwanja na kiko na borehole na kila kitu ndani yake. Na nikasema tutapeana hicho kiwanja ili tuweze kununua viwanja mbili at the same time. Tununue kiwanja hiki na tununue kiwanja chetu cha Kinani, ambacho cha Kinani hakina deni hata ndururu, na ni quarter an acre. Na kuna kitu moja nilifanya. Niliposhikwa na hiyo upendo, niliita mabroka wale wote najua ni mabroka hitajika. Nikaweza kuambia tangazeni. Na mabroka walijaribu. But let me tell you, the more I give it to the broker, the more it is stayed. Lakini kafika siku nilikuwa nauza kwa bei ambayo ilikuwa ni ya kutupa ili niweze kuona tumefunguka katika kiwanja chetu, kwa maana mahali tulikuwa tumekodesha pia mwenyewe alikuwa ametupatia notice ya kwamba angetaka kuuza kile kiwanja. Ile bei alitupatia ilikuwa bei mbaya, ile ambayo tunasema kufukuzaye kuambia ondoka. Na nikasema kwamba kama hatapunguza, hata tukiondoka hiyo bei haikuwa halali. Lakini Mungu ni nani? Wakati ambapo tulisimama katika neno la Bwana, kwa sababu wakati wa Mungu umefika, akasema ataondoa kizuizi kile ambacho kinafanya tukaweze kushindwa kupata mnunuaji. Kwa maana kuna wakati mkono wa Bwana ndio peke yake unaohitajika. Nakumbuka kwamba tukaweza kuitangaza, tukaiweka kwa mtandao, vile tumeweka ile ingine kwa mtandao kwa hatua nyingine tunayotaka kukanyaga. Wakati niliingia kwa mtandao, mtu mmoja aliyetazama akapiga simu alipoona picha zake na akasema ningetaka kujua iko wapi. Mkono wa Bwana ulihusika, kwa maana huyu hakuwa broker. Huyu alikuwa ni mtu ambaye anahitaji, na alikuwa na hitaji la kamili. Na let me tell you church, nilipotaja bei yake hata hakubagini. Nilitaja bei ambayo hata mimi mwenyewe nilikuwa nafikiri ni bei ya kuzungushana, lakini akasema it is okay. Na kutoka hapo, the next thing alifanya, aliita wakili wake, kwa sababu sasa amepata kile amekuwa akitafuta, and that's how we got this land, and we are able to rejoice. We were able to build our wall, we were able to build our toilet, a stone toilet this time. We are able to reach where we are today. We were able to buy Kinani Church. We were able to rebuild that church. Na ile mabati tulikuwa nayo pale. We did everything because the hand of God was upon us. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna nila zingine ambazo ni Mungu peke yake na mkono wake anayeweza kuvunja. Na Mungu akasema this year is the year of breaking every siege. So this time, if I were you, I could pray more than ever before for my siege to be broken. Ninaweza kuomba sana kuliko wakati mwingine, kwa maana wakati huu ni mkono wa Bwana unaotakikana. Ni mkono wa Mungu akuvunjie kila nila, akuondolee kila jambo ambalo limekutesa. Bwana Yesu asifiwe. Na akasema it is the year of renewal. Now, I just go quickly. Kuna kitu ambayo Mungu alisema. Akasema number one, Mungu atakutenganisha na watu ambao wamekuzunguka. Those people that surround you. Mungu Atakuondolea watu ambao wamekuzunguka ambao sio manufaa maishani mwako. Na Mungu akasema mambo haya. There are people who have been surrounded by things ambazo zimekuwa ni vitisho. Ninaposema hivi, umeketi hapa siku ya leo, listen to me. Umeketi hapa, lakini kuna kitu imekusurround ambayo ikiingia kwa mawazo yako unasikia hii kitu ni kama mlima, inajaza kichwa chako karibu ukose usingizi. Na niliambia kanisa lingine kwamba ukiona mambo yamekuwa mazito beyond you, nikasema hapa hapa ya kwamba hilo jambo ambalo liko beyond you lisikufanye ukose usingizi, but amini Mungu, uombe, na ukiomba na ukimwamini, hilo jambo ambalo limekuzunguka, hilo jambo ambalo limekuwa ni tisho, ulipatie Bwana na uamini kwamba Mungu atakutendea. Bwana Yesu asifiwe. Usikose usingizi. Lazima ufike kiwango cha kuamini Mungu beyond anything else. Daudi alifika hiyo level. Is the level of the anointed. Is the level of those people who believe God without doubt. Akasema hata niingiapo katika bonde la mauti. Hili ni kumaanisha hata akiona hili ni bonde na pale chini kuna mauti, Daudi akasema sitaogopa, kwa maana u pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wanamwamini Bwana, it doesn't matter what is surrounding you, just trust in the Lord. He gonna break that siege. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakuombea uende katika level ya imani. Umenisikia? Lakini nakuombea uende katika level ya imani ya kwamba hata kama umezungukwa utamwamini Bwana na utalala. Do you know, kuna watu wawili ambao walinifurahisha katika Biblia. Mtu wa kwanza ni Elijah. Alipoona kwamba ametishwa na Jezebel baada ya kuua wale wanabii wa uongo, Jezebel akasema hata wewe utakufa kama vile umeua hawa. Aliona dunia imempasukia. But you know what? Elijah aliondoka na akaenda mahali ambapo alifikiri ndipo salama. Lakini the Bible says ilibidi aende alale. Kwa hivyo wengine wakikosa usingizi, yeye alipata usingizi akalala. Bwana Yesu asifiwe. There comes a time that you just need to sleep and wait upon the Lord to do it for you. You are surrounded, you have got no ability. You don't know how to come out. Listen to me. You just need to pray and you sleep well. Uombe na ulale vizuri. Alipolala, Biblia inasema kwamba malaika wa Mungu akakuja akamtap katika mabega yake. He tapped Elijah on his shoulders. Akamwambia inuka, na akamwambia kula na ukunywe. Bwana Yesu asifiwe. For the journey is long. Utaenda safari mrefu, amka ule na unywe. And the Bible says Mungu akatumia kunguru wa angani akaletea Elijah nyama. Angalia, Mungu analetaka the best despite the desperation. Bwana Yesu asifiwe. Mungu analetaka the best. Sema the best. Sema the best. Despite the desperation. Akamletea nyama, akamletea mkate, kunguru, ndege mlafi, miracle. I call it miracle. Alafu kisha Mungu akafunua kisima ambacho atakunywa maji, na alifanya hivyo asubuhi na akafanya hivyo na jioni. Kwa hivyo Elijah akala akashiba. Akishiba anarudi kwa usingizi, kwa maana safari ni mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Petero akawekwa kwa jela, amefika mwisho, mauti yake ni kesho. Amewekwa kwa lango la tatu, na kwa sababu alijua Mungu ni Mungu wa miujiza, wakati huu akaweka askari wa kuhakikisha ya kwamba Elijah hata disappear.
Because they knew Jesus was able to resurrect in the grave. Kwa hivyo Herode alikuwa na hiyo ujumbe ya kwamba hata kama waliweka askari kwa mdomo ya Yesu, Yesu alifufuka. Kwa hivyo akasema wakati huu asitoroke huyu kama Yesu, hata anakaa kama brother yake, wanafanana kwa sura. Na ikawa kwamba atawekwa kwa mlango ya tatu, na ikawa kwamba atafungwa minyororo miguu na mikono, na kando yake amewekewa askari, na pande nyingine amewekewa askari. Yaani wamemgadi mpaka na askari kando na kando, despite milango mitatu ya chuma. But the Bible says walimvua nguo ili aweze kuaibika, hata akitoka atoke akiwa uchi ajulikane. Najua kulikuwa na advertisement kwa askari wote, mkae macho, yule ambaye atakuja akiwa bila mavazi, yule mtamuona akitembea usiku akiwa uchi, mjue huyo ni mfungwa, mumshike. Kwa hivyo alikuwa ametolewa mpaka mavazi, lakini the Bible says despite minyororo, despite kufungwa mikono na miguu, Petero ikawa kwamba yeye atalala usingizi. Hallelujah. The church was praying, but Peter was just sleeping. He was surrounded by everything that is threatening. Chochote ambacho ni cha kuogofya kilimzunguka. Maaskari walimzunguka, bunduki zilimzunguka, milango ya chuma ilimzunguka, mavazi yamevuliwa, na kesho yake ni kuuawa, because was supposed to be put to death. Na ikawa kwamba amewekwa pale wangoje siku iishe wamuue, lakini yeye hakuogopa kifo, yeye alilala. I want you to see Peter. How do you think Peter was doing? Moyo wa Peter ulikuwa namna gani siku hiyo? Wengine wenyu hamngelala. Bwana Yesu asifiwe. Si wanatuambiaga kwamba kulifanywa test, na ile test ambayo ilifanywa, mtu mmoja amehukumiwa kunyongwa, na ikawa kwamba akaambiwa kwamba hata nyongwa hata uawa kwa uchungu, atapigwa tu risasi moja na ataona damu imejaa kwa kichwa chake na ataenda taratibu. Yeye amehukumiwa kupigwa kwa risasi bila uchungu, lakini ule mfungwa hakulala. Ilipofika akatayarishwa. Hiyo ni kucheza na psychology. Akaambiwa siku imefika. Mhubiri wa jela akamwambia, sasa tubu makosa yako ya mwisho, unaenda kuhukumiwa. Akatubu, akaonyeshwa sasa, akaambiwa hapa vile umekaa hivi, wewe utafunga tu macho, alafu kisha risasi itatoka juu ya mabati, utasikia mabati ikifunguliwa in the count of 3, na utasikia tu kitu imekugonga kwa kichwa, na ikugonga kwa kichwa wewe ujue kwamba sasa yako imeisha. They were just doing experiment. Kwa hivyo wakaenda wakatengeneza dye nyekundu inakaa kama damu, wakaifanya kama kabol, wakaweka kwa karatasi ya kwamba ikigonga kichwa chake itapasuka. Kwa hivyo vile kulifanyika, akahesabiwa in 3, akahesabiwa in 2, akahesabiwa in 1, akafunguliwa ile mabati ikafunguliwa, ile ball imejaa red color, ikakuja ikapiga kichwa chake. Alipofungua macho kidogo, akaona mwili wake wote umejaa damu, yeye akajua ni risasi, akalala na hakuamka. Unafikiri kwa nini alikufa? Ni risasi ilimgonga? Halo, ni risasi ilimgonga? Alichezewa psychology yake, and because of that psychology he died a death of colored blood, colored kitu ambayo ni maji, colored water, na akafikiri kwamba ameisha. He thought it is over. It was not over. His psychology was played. Alichezewa katika psychology yake. So I want to tell you, just see the psychology of Peter. It was totally different. Alijua kesho ninakufa, lakini badala akae na wasiwasi, the Bible says he just slept. Bwana Yesu asifiwe. Na haikuwa usingizi mdogo, ulikuwa usingizi mkubwa kiwango kwamba malaika ndiye aliyekuja kumwamsha, akamwambia Petero, amka. Alipoamka kwa usingizi, akajikuta minyororo Akakuta mikono imekatika. Akiangalia askari wamelala fofofo, pande mwingine amelala fofofo. Akaambiwa chukua mavazi, ndio ile imewekwa pale. Akachukua mavazi akavaa. Alafu kisha malaika akamshika kwa mkono, wakapita mlango wa kwanza ukajifungua, mlango wa pili ukajifungua, mlango wa tatu ukajifungua. Petero akiangalia anasema no, this must be a dream. Hello, kuna mambo inafanyikanga kimiujiza, unaona kama ni ndoto. And the Bible says akatolewa nje kwa mji. Alipotoka kwa mji, the angel disappeared. Malaika akaenda. Now listen to this. Kuna mambo yaweza kuwa imekuzunguka kwa kichwa chako, lakini niko na ujumbe ambao nitakwambia siku ya leo. Usisumbuke tena, even though you're surrounded. Mkono wa Bwana ndio unahitajika kuvunja hiyo. Nasema ni mkono wa Bwana. You just need the hand of God. Somebody shout a big amen. Naye Mungu akasema jambo la pili, ya kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea katika siege. Unakuta kwamba mambo ingine ni kwamba you are cut off, yani umetengwa, umetengwa kiwango kwamba unasikia uko katika hali ya upweke. Hata hii Krismasi pengine nikiongea vile umeingia 2026, hakuna mtu aliyekukaribisha, hakuna mtu ambaye alikushika mkono. Ulisikia kwamba umetengwa, you were just alone. But let me tell you, even if you are cut off, nikasema hiyo kwamba ni jina ambalo ni siege. Yani, I was just interpreting what is the meaning of siege. Nikasema jambo la kwanza ni kuwa surrounded. You are under siege. You are surrounded. Number two, you are cut off. Yani wewe umetengwa na umejihisi kwamba uko off. When it appears like that, you feel that you are under siege. Number three, you are pressured. Yani unasikia kwamba uko pressured until you surrender. Na hapo ndipo wengi wanafika. You just need the hand of God to break that siege. Yani umepatiwa pressure mpaka una surrender. Lakini let me tell you, mi nataka kuambia any other people can surrender. People can surrender in other issues. But when it comes to the kingdom of God, we do not know surrender. Haukunisikia? Wale ambao wameokoka, sisi hatujui kusurrender. We are persistent until we win. Because winning is our portion. And winning is our promise. Angalia jirani yako mwambie you have to win. We don't surrender. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unakuta kwamba wale ambao wako katika siege, they reach to a place, they surrender. Na hapo nikasema kwamba wakati Yesu atakuja end time, kuna wale ambao rapture ikitokea kama saa hii, kuna wale watajua kwamba because wamefundishwa mafundisho hapo wakajua how rapture will come. Watajua, oh, whatever is happening in the world, it is rapture. Na watajua na wajue kwamba sasa hapa kwa sababu rapture imeenda, na wale ambao wamebaki, the Bible says watakaobaki, number 2, wale wataokoka siku hiyo ukiwa hai, watanunua ufalme wa Mungu kwa damu yao. And this is what God will do. Yaani shetani atahakikisha because amepatiwa ruhusa anyakue hizo roho. Kuna wale watasema hata niteseke namna gani, I shall not say no to Jesus. Na watateswa sana. What the Bible says, watateswa. Na wakiteswa wataambiwa waseme kwamba wamekataa Yesu. Denounce Jesus. Nao watasema even if it means death, I will not denounce him. Kwa sababu hawa wamesikia mahubiri ya leo kwamba we are people who do not surrender. Even if we fall, we rise again. Hello? Nasema even if we fall, we rise again. We do not surrender. Bwana Yesu asifiwe. Umefanya makosa ndio, mpaka dhamiri imekuambia you have sinned against God. You go before the Lord and be God, even if I have sinned against you, I'm not surrendering. You are rising me again.
We do not know surrender. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna wale ambao siege inawasukuma to a point of surrendering. Now listen to this. Nikasema kuna mambo ambayo inaitwa spiritual siege, yani kifungo cha kiroho. Na nikasema spiritual siege include prolonged hardship. Yaani umekuwa na hardship imekawia sana. Unaweza kuniambia pasta, kuanzia January mpaka saa hii Disemba, vile nilivyokuwa ndivyo nilivyo mpaka sasa, sijabadilika. Pasta, nikuulize kama pasta, umepitia mambo magani? Pasta, nimepitia magonjwa, nimepitia madeni, nimepitia kukopa, nimepitia kukosa, sijapata mavazi, sijawahi kuvaa kiatu mpya. Prolonged hardship inakuwa ni spiritual siege. But I've got a message for you. It doesn't matter what I've been prolonging to you. God is saying this year, He's breaking that siege. Anasema anavunja hiyo nira. You just need the hand of God. Hallelujah. Number two, unakuta kwamba spiritual siege unapitia through kitu inaitwa financial hardship. Unapitia katika financial limitations. Yaani wewe hauna pesa ya kukutosha. And let me tell you this. Hili jambo nakwambia kama mchungaji. There are people who can see you na waseme kwamba umebarikiwa. Wakikuona unapeleka gari kama lile liko pale nje, wanasema wewe umebarikiwa. Na ni ukweli umebarikiwa. Wakikuona unakaa nyumba ya mawe, wanasema umebarikiwa. Na ukweli ni kwamba umebarikiwa. Wakikuona kwa ardhi yako umenunua your own land, wanasema umebarikiwa, na kweli umebarikiwa. Wakikuona umejaza magari, umejaza malori, umejaza matatu, wakikuona wanasema umebarikiwa, na ni ukweli umebarikiwa. Lakini leo nitakwambia kitu kimoja. Mimi nimeona watu ambao wanaishi maisha haya, lakini ndani yao wako na shida hujawahi kuiona. Halo, niliingia nyumba ya mmoja wetu ambaye sitamtaja, na alikuwa mtu mkuu, msomi, na alikuwa mtu ambaye ako na kazi kubwa, na akawa kwamba Mungu atambariki na shamba lake, atambariki na nyumba yake, atambariki na ploti yake, alikuwa na gari lake. Lakini nakumbuka kama jana nilipomtembelea kwake, nikakuta gari liko hapo halijawahi kwenda karibu miezi 6. Si kwa sababu limeharibika, lakini hana petroli ya kuiweka. Hajaliuza kwa natumaini. Nilipoingia kwa nyumba yake, nikakuta TV haioni. Si kwa sababu TV imeharibika, lakini ile TV hana stima. Alikatiwa stima na Kenya Power. Mungu atusaidie. Kwa hivyo TV iko, nyumba inakaa iko sawa, lakini TV imezimwa. Amekatiwa stima na Kenya Power. Si kwa sababu ya kupenda, lakini hana fedha. Nikaingia kwa hiyo nyumba, nikaona mfereji ya kuoga mkono. Nikifikiri nitaenda kwa mfereji, nikakuta kwamba mfereji sio inafanya kazi, lakini nikakuta kwamba anaosha watu kupitia maji ya mitungi. Ananunua mitungi 3, ingawa tapu ziko na ziko na maji, ingawa tapu ziko na maji napita kwa majirani, lakini yeye ananunua maji ya mitungi, si kwa kupenda, lakini hana pesa. Nimeona jambo kama hilo. Ako na gari, ameshindwa kuweka petroli. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Ako na kitu kinaitwa financial limitation. Yaani ingawa amebarikiwa, lakini kuna pepo inakuja kuzuia kufurahia baraka zake kamili. Pepo inakuja na kusema kwamba ingawa ako nazo, hatafurahia vile anavyostahili kufurahia. Ako na fridge lakini haina chochote ndani yake. It has got nothing.
Ninaomba aliye na friji, friji isiwahi kukosa. Nasema hiyo friji isiwahi kukosa. Hiyo friji ijae chakula cha aina yote. Bwana Yesu asifiwe. Nimejionea mambo haya. Kwa hivyo ukiona mtu anaendesha gari ati pengine kwa sababu ulimuomba akakosa kukupatia, usimdharau, usikasirike na kusema pengine ni mchoyo. Haujui hali yake. Halo, hujui kile ambacho anapitia. Anaweza kuwa anaendesha lakini unapitia mahali, lakini Mungu amesema mwaka huu unatoka katika financial limitation. Financial limitation is coming to an end. Bwana Yesu asifiwe. Niliwapatia hadithi kwa kesha na narudia tena vile ambavyo wakili mmoja rafiki yangu alikuwa amefika kiwango kwamba anashindwa kwenda nyumbani kwa ofisi. Akitoka kwa ofisi hawezi toka Nairobi town akuje kwake nyumbani hapa Ngimo. Sisemi wa mbali, ni hapa Ngimo, kwa sababu amekosa fare. Amekaa kwa ofisi lakini hajapata mteja and is a lawyer. Kwa hivyo kusoma hakumaanishi kwamba unaweza kosa. Kuna mapepo inaweza kukuzuia hata kama umesoma. Ule lawyer ako kwa ofisi, ameweka ofisi lakini anakosa transport. Alikuwa amejenga nyumba kubwa ya kifahari kama hizi ziko hapa nyuma za ghorofa, lakini anafungia watoto wake ndani kwa sababu hana school fees ya watoto, na watu wanamjua ni wakili, hataki kuaibika. Kwa hivyo anafungia watoto kwa nyumba. Akiulizwa watoto wako wapi, anasema wameenda shule. Ikifika jioni, marafiki wakikuja wanakuta watoto wako pale. Sasa wanasema wametoka shule, wanacheza. Kumbe watu wa jirani watasema ameenda shule, lakini kumbe mtoto aliambiwa akae kwa nyumba na asipige makelele, na sheria kali za kunyamaza kwa hiyo nyumba na compound, na milango inafungwa, no visitor. Lakini aka open up kwangu. Oh, kaniambia pastor, si unaona vile nimezikunja pale vizuri nguo zangu. Leo ni Tuesday, ile ni ya Wednesday, ile ni ya Thursday, ile ni ya Friday. Ninaamini ikifika Saturday hata nikikosa, lazima Saturday niende nyumbani na ile pesa niko nayo ndiyo hii ya Saturday, niende niamini Mungu, niende na nirudi. Akaniambia pastor, just come and say a prayer. Kwa maana hivi ndivyo ninavyopitia despite my education, despite kupatiwa barua na serikali niwe active lawyer ama nifanye kazi ya wanasheria, but I'm passing through this. Akasema pastor, siombi kwamba watu wafanye mabaya waue watetee, lakini pia kuna watu wazuri ambao wamenyang'anywa mashamba, wanahitaji mtu kama mimi, shetani amewafunga. Kuna mtu ambaye anataka kununua shamba, anahitaji ya lawyer tufanye ile agreement. Pastor, na hata agreement ya gari, agreement ya kashamba, agreement ya kitu tu, hakuna mtu amepiga hodi hapa. Nilipoambiwa vile, nakumbuka nikienda kwa hiyo ofisi, nikaomba, nikaipaka mafuta, nika break that siege katika vile Roho wa Mungu alinisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu amenifungua macho nione mtu wa aina yake ambaye ni wakili msomi, a very famous lawyer, lakini amekaa kwa ofisi anabadilishia nguo kwa ofisi yake. Ofisi yake ilikuwa kubwa, ilikuwa na bafu na choo ndani. Kwa hivyo anaoga kwa ofisi, anakaa kama wakili mchana, jioni ikifika anaenda kwa kahoteli, kile atapata apate, akikosa akae akiomba, anaenda pale, hakuna kitanda kwa ofisi, lakini anabadilisha meza yake, anaweka godoro chini, alikuwa ameficha chini ya meza yake, analala pale. Asubuhi mapema anaamka, anaoga macho, anabadilisha suit, anapiga spray, lakini si kwa kupenda, ni kwa sababu ya financial limitation. But I bless the Lord that we serve is a miracle working God. Baada ya kumwombea na baada ya kuweka mafuta katika hiyo ofisi na kuamini Mungu, muhindi mmoja ambaye alikuwa anataka kununua shamba aweke factory akapiga hodi kwa hiyo ofisi on a Monday morning. Ninakumbuka siku hiyo nilimbariki na 2,000. Akasema leo tunaenda nyumbani pamoja na wewe, alafu nirudi kesho. Na akasema nitaenda mpaka family ikose kunimiss. Akawafanyia shopping, akaenda nyumbani. Lakini next week muhindi akaingia kwa ofisi, akasema nataka uandike agreement katikati yangu na huyu, I want to put up a factory. Akaandika agreement. Guess what? Ile pesa according to the sheria za uwakili, kulingana na pesa, because they are paid according to the amount of what they are buying. Ile pesa aliyonunua Akaniambia kwamba aliponunua akaona kwamba amepata pesa nyingi ambazo hakuwa anakusudia. So yule Mhindi akaangalia akasema, hii pesa ni mingi, lakini nitalipa we namna hii, nitakulipa cash kiwango hiki, alafu nitakupatia gari yangu iko pale kwa parking ya Peugeot, uchukue uende nayo, nikubadilishie logbook ikuwe kwa jina lako, wewe ukitaka uza uza. Hivyo ndivyo Mhindi alimwambia. Anayeambiwa achukue gari hata hana gari. Alipata shida, gari ya mwisho akauza, lakini Mungu amembariki na gari. Alipoenda pale akapiga ile gari, ikapiga one kick, amepata pesa hajawahi kupata tena. Alitoka kwa hiyo ofisi on a Monday morning, I remember like yesterday. Akatukuta pale kazini tukiwa na mke wangu, akakuja tukaona gari inakuja inaingia kwa car wash, tunafikiri just another car imekuja customer, but to my surprise, aliyetoka kwa ile gari ni ule mzee rafiki yangu. Akaniambia, "Pastor, come." Akaniambia, "Hii ni gari yangu, na pastor, ulipoomba hivi ndivyo Mungu amefanya. You are going to anoint this car." Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. You are going to anoint this car. Na ukipaka mafuta gari hii, pastor, nimekuja na hii bahasha. This is my tithe of thanksgiving. And that was the end kwa shida ya huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. I want to tell you today as I speak, that man is in abroad. Hello, milango yake ilifunguka wazi. What am I saying? Kuna kuanga na demonic financial limitation which is spiritual. Unakaziwa ingawa unastahili kupata, lakini nasema mwaka huu hiyo nini inavunjika. Nasema inavunjika. Spiritual financial limitation inafika mwisho kwa jina la Yesu. Sema amen. Nikasema ya tatu, and I repeat again. Spiritual siege includes delay and stagnation. Yaani kunakuwa na delay ya kitu. Unakuta kwamba umepitia last year delay and stagnation. Yaani katika hali yako everything stagnated. Na ukitaka kufanya kitu kina delay. In fact, nahisi katika moyo wangu, I believe it in the name of Jesus Christ of Nazareth. This year, kile ambacho kimedelay, Bwana anakiachilia speed anointing. No more delay. Nasema no more delay. Bwana Yesu asifiwe. Ninasikia kusema maneno makubwa ya kwamba kama kuna kitu ambacho ulitaka kufanya lakini kimekawia, not because you want it, lakini because of hali, wakati huu muujiza unakuja. Delay is coming to an end. Delay is coming to an end. Bwana asifiwe. Hiyo nyumba ulianza na hujamaliza, hiyo nyumba unamaliza. Nasema unamaliza. Nasema hiyo biashara ambayo imekawia kwa muda kwa hali moja, nasema hiyo delay inafika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale wanastahili kuwa wameoa na kuolewa, kuna delay. Hii mwaka inafika mwisho. Kwa mafuta haya ifike mwisho. Every delay ifike mwisho. Nasema every delay ifike mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu hakimbii, the Bible says, na hachelewi. Kwa hivyo nimesema kama ni Mungu hajafika, atafika. Lakini mimi sing'ang'ani na Mungu kama wakati wa Bwana hujafika, nang'ang'ana na delay ya shetani, nang'ang'ana na delay na stagnation. Unaanza kitu unakwama. Wacha nikupe mfano wa kukwama. Umetoka kwako, umegurumisha gari, ulikuwa unakuja kanisani, na ilinifanyikia siku moja. Ninakuja very early in the morning, nilikuwa nahubiri pale katika kanisa changa, nilikuwa na gari ya Peugeot 205. Nikikuja tumejitayarisha na mke wangu na watoto, tunakuja church tulipoanzisha huduma, lakini kwetu hakukuwa na barabara. Kwetu barabara ilikuwa ikinyesha, either ulale town, na si mara moja ama mara mbili. Nilikuwa nafanya kazi Nairobi Total, nikikuja nikifika Kitengela, ninapigia mama simu, ananiambia ile mvua imenyesha huku, na kwa sababu gari haiwezi ingia na kesho natakikana niwe kazini, inabidi nikodeshe kaloji Kitengela. Kwa hivyo naambia mama, nimefika, nimeacha vitu zako na mtu fulani, jua ikiwaka atakuja.
Ama jua ikiwaka mkuje polepole kwa miguu mchukue, kwa maana hakuna gari inaingia, imekwama, zilikuwa zinakwama. Haleluya! Kwa hivyo nakumbuka hata siku moja nilipojilazimisha karibu tupelekwe na maji tutupwe kwa mto. That's a story for another day. Lakini Sunday hiyo ambayo nazungumzia, niliamka asubuhi na mapema, na ikawa kwamba nitaenda kanisani. Ikawa kwamba wakati ambapo ninasimama na ninaenda kanisani, gari letu likatoka kwa barabara likaingia kwa mtaro pa. Now listen to me. Ilipoingia kwa mtaro, tulisukuma. Inaitwa stagnation. Tukastagnate mahali pale. Mama akasukuma, amevaa nguo za kanisa zikapata matope. Mimi sasa nikatoka, najua kuendesha gari, niko na nguvu kumliko, tusukume, tukasukuma, suti yangu ikapata matope. Ilibidi sasa nipige simu niambie kanisa muendelee, tumekwama na sasa mpaka pale tuko, kabla tufike tutachelewa, mahali tutawakuta tutaendelea. Kwa hivyo nikabidi sasa turudi nyumbani, tubadilishe tena mavazi, alafu kisha tutoke tukuje sasa vile tulivyo, tukaachana na gari hapo, tukakuja kwa miguu, tukiangalia nyuma kama kutakuja four wheel, lakini hakuna gari inakuja. Tulifika kanisani wakati ambapo aliyekuwa siku hiyo mwinjilisti anasimama anasema, nataka kuhubiri, lakini kabla sijahubiri tupigie pasta makofi, ameingia. Hiyo sio masaa ya mchungaji, ni roho ya stagnation. Nimekwama. Haleluya. Kuna roho ya stagnation, kuna roho ya delay. Unachelewa katika mambo yako. Ninahisi mwaka huu ninaombea kile kimechelewa, ni wakati sasa kinafika. Hakuna kuchelewa tena, hakuna stagnation tena, hakuna delay tena. Kile kimechelewa, Baba harakisha sasa. Tunasema ni mkono wako, utashika kwa mkono wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana Mungu akikushika kwa mkono wake, kile ambacho kimedelay, Jehova anafanya ukafike haraka. Toka out, come out of delay, come out of stagnation, come out of lateness. Hakuna kuchelewa. Nasikia mwaka huu unaenda kupenya. It's a unique year. Kama usikii, wacha nikwambie, is a year of renewal. Remember? Is a year of breaking siege. Nasema kwamba mwaka huu Mungu anaondoa every stagnation. We are not stagnating again. Hallelujah. Sema no more stagnation. Bwana Yesu asifiwe. Another spiritual siege. It is repeated battles without breakthrough. Yani repeated battles. Vita, vita. Yani umezoea vita, na sio vita za ngumi na mikono. Nasema kupigwa vita vya aina yote. Magonjwa ni vita. Kila wakati kupigiwa hodi kwa sababu ya renti ni vita. Kila wakati kupigiwa simu kwa sababu ya school fees ni vita. Kila wakati kupigiwa simu kwa sababu ya madeni, hiyo ni vita. Yaani kila kitu kinajirudia. Unakuta kwamba kama haunanga kazi, hata sahi kazi hauna, because it's a repeated battle. Kwako imekuwa ni kama vita. Kuna mtu anaajiriwa kazi leo, kesho anavutwa. Anaandikwa kazi leo, kesho anavutwa. Nasema kuhusu repeated battles without breakthrough. Haupenyi, lakini ni vita, vita, vita. Na let me tell you, hizi vita zinakuanga mbaya, kwa maana zinaanza kwako na pia zinakuta watoto wako. Kwa hivyo nyinyi nyumba yote ni kama kupigwa, familia ni kama kupigwa. Hakuna mtu anaweza saidia mmoja wenu katika familia, mumepigwa nyinyi wote, hakuna breakthrough. Ukipigia sister yako anakuambia hey, huko no madhina. Unapigia brother yako anasema hey, maisha imetukalia huku, hata nimekosa school fees ya mtoto. Unapigia mwingine anasema hii, na vile tumeng'ang'ana, wewe afadhali wewe, tumekula chakula cha aina moja mpaka tumeboeka. Yaani unasikia kila mtu anasema amepitia, because it's become a repeated thing, repeated battles without breakthrough. Ubaya wa pili ni kwamba leo unapata, Kesho unakosa. Leo ulikuwa milionea, kesho tena unakopa. Leo ulikuwa umevaa vizuri, tena kesho umekosa mpaka mavazi. Leo umelipa rent vizuri, lakini miezi 3 utapigiwa hodi bila rent, because ile roho ya vita vya kukosa kila wakati na kufuata. I'm speaking these things because useme this year nimekataa hiyo maneno, nimekataa hiyo hali kwa maisha yangu, nimekataa hiyo mateso, nimekataa hiyo kusumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Na je, kwa nyumba yenu mapenzi leo, chuki wiki 3. Kwa hivyo mapenzi inaonekana tu siku moja, lakini chuki na vita kwa mwezi, unaweza sema every month. Furaha napatanga tu mara 2 kwa mwezi. Kwa hivyo 28 days ni repeated makasiriko, repeated matusi, repeated vita, repeated madharau, repeated makelele. Watoto waliingiza baridi, kitu ambacho unakiombea lakini kinakaa vizuri leo, kesho kinajirudia. I want to declare decree, there comes a time that makelele yote inafika mwisho. There comes a time there is no war, there is no sadness, only peace, peace and peace. Inafikanga. Bwana Yesu asifiwe. Inafikanga, unakuwa mtu mwenye amani, unakuwa mtu mwenye furaha, unakuwa mtu kwamba hiyo nyumba, you love one another, you feel one another, her burden is my burden. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. My son told me a word yesterday that touched my heart. Tukiwa kwa nyumba akaniambia, you know what dad, I don't know what happens that whenever somebody passes through a pain and is my family member, I feel as if it is myself. Yaani yeye akiona mtu anapitia uchungu, anasikia ni kama yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na my son Maina amefika kiwango mpaka mshirika akipitia uchungu, anasikia uchungu huo ni kama wake. Kuna mtu anaweza kuniambia pia, daddy, unajua nini eh? Nimeangalia so and so kanisani, nimemwonea tu huruma, sijui kwa nini. Ah, kuna kipawa kizuri. Kwa sababu amemwonea huruma, amebeba uchungu huo kwa sababu ana feel ni yeye. Lakini unakuta kwamba mambo yanazunguka and you feel ya kwamba mahali ambapo umefika, kile ambacho kinatokea kime repeat. But there comes a time unasema kwamba peace is my portion. Na unasema kwamba I will dwell in this peace. I will dwell in this joy. Hallelujah. I want to say this as I finish because nimepitisha dakika kadhaa. I want to say this. Every delay and stagnation, every repeated battles without breakthrough, this year it's coming to an end. It's coming. You are breaking every siege. Kwa hivyo hizo vita zifike mwisho. Kwa hivyo kama ni simu ambazo unajua, niliambiwa kuna watu ambao wakipigiwa simu hata wachukui. Kabla ajue ni nani, hawezi chukua. Kwa sababu anajua kila simu akichukua hii simu ni ripoti mbaya. Okay, sina ile mtindo wa kukopa kwa zile maapp zimekuja, lakini kuna hii moja ambaye nilisikia taxi driver alikuta simu yake imefulizwa ndani yake, alisema inaitwa very famous one. Wanapigia simu naambiwa inaitwa hiyo app. Hebu taja app kakukopa. Tala, that's the one nilikuwa nataka hiyo, hata usiongee ingine. Tala. Yaani unakuta kwamba unatishiwa na watu wa Tala, na niliambiwa watu ni wabaya. Akikupigia simu atakupigia continuous mpaka usikie kutupa simu kwa maji. Yaani repeated battles, umeenda kwa app zote. Umejaribu app E, ukienda kwa app E, ukienda kwa app E, ukienda kwa app E, umeenda kwa Fuliza, umeenda kwa M-Shwari, umeenda, yani every app inakujua. Kwa hivyo hata simu ukipigiwa na pasta kabla uchukue unaangalia mara 20. Umeweka Truecaller. Ukiona ni pasta unasema hii nitachukua. Haleluya. Sasa makosa pengine pasta aongee hiyo simu ikatike kabla hajamaliza, ujue credit ya pasta imepiga, imeisha, pengine ukiona ingine imelia, useme pengine amepiga na Airtel. Alafu ukipiga iwe ni yule mtu wa Tala. Anasema kumbe ulikuwa unakataa kuchukua simu yangu. Yaani repeated battles. I'm telling you, hii jambo Mungu anaiondoa. Somebody is gonna walk in his freedom. Hizo app zote Unaziondoa kwa jina la Yesu. The last and not the least spiritual siege is feeling trapped with no way out. Yani you feel you are trapped with no way out. You are trapped. Umewekwa na kitu imeshikwa na mtego lakini imeshindwa kutoka. Kuna watu wameingia katika spiritual siege. They are trapped without no way out. Mmoja alikuja, nakumbuka Disemba hii amenililia, kuja kalia kabisa machozi ya mwili. Akasema, "Pastor, I'm trapped by pornography in my life. I want to come out of this. I'm trapped. I try to come out, I find myself in." Dada mwingine akasema kwamba, na nilikuwa ameanza kunitembelea pale Kinani wa makanisa mengine. Akasema, "Pastor, nimekuja because I just want you to pray a word. I'm trapped by prostitution. Mimi nimejaribu kuondokea hii kitu nimeshindwa." Mwingine anasema, "Pastor, uliniombea mara moja lakini nasikia bado nashikwa na mvuto. Nasikia mvuto, I'm trapped by madawa za kulevya na pombe. Na ni hii kitu nimekatazwa mpaka na daktari." People are trapped without knowing how to come out. Mtu ako trapped na unakuta kwamba imekuwa ni siege. This is the year to declare you are coming out of that trap. Unatoka kwa hiyo mitego, unatoka katika hiyo kufungiwa. Lazima utaona njia because again the hand of God is upon you. Atakushika na atakutoa. Ah, Bwana Yesu asifiwe. For us, like us who are pastors, we are not born pastors. We were trapped by issues. I usually say, I was trapped by drunkenness. Hata kama sikuzama sana, ilinishinda. I was trapped by cigarette smoking. Na sio yote. Ever mild was for me. I was trapped by bad company. Company ambazo za watu wameoa, lakini wanakosa kuheshimu ndoa zao. That was my trap. But I want to tell you, ilifika mahali, my brother likes to say, if there's somebody who was turned around 360 degrees, it's my big brother. Mungu alinitoa katika hiyo trap, na nikiona wengine nawaonea huruma. When I see a drunkard, I feel mercy. Nikijua kwamba ni Mungu peke yake anaweza kumwokoa. Niliona mmoja hii Christmas ameenda mpaka huyu mtawaki, na Mungu atusamehe tukicheka wakati mwingine sio kupenda. Yaani mtu amekuja amekodoa macho akiongea mambo naoni mtaro, alafu pa kuu. Tena shida, yaani huyu jamaa hakuona mtaro. Lakini sikupenda, ako trapped. Sasa akitoka hapo amepata kialama kwa sura. Unakuta watu wako trapped in many issues without way out. But I want to declare 2026, you are coming out of every trap. You are coming out of every snare. You are coming out. You can do it. I'm telling you, you can do it. If I hear the smell of cigarette nowadays, naichukia na roho yangu yote. I can even vomit. Hauwezi amini kwamba once upon a time it used to become my normal. Lakini sasa sitaki kuisikia. Nikiona bar ambayo nilikuwa naingia siku hiyo, naona ni kama mtu akiingia kwa bar naonanga coffin. In fact, the picture of a bar, I just see coffin in every bar. Naonanga tu sanduku. Kwa sababu ni watu wamefungwa. Nasema Mungu atusaidie, you can come out. Bwana Yesu asifiwe. Pastor, can you stand in righteousness? Can you stay well with your wife, with your husband? Bila mpango ya kando, it is possible. You hate it. Bwana Yesu asifiwe. And whenever unasikia mtu ambaye amekuvuta unasema, "This is my sister, this is my brother. I will not go deeper to this in my mind." You sanctify your mind. It can happen. You come out of every trap. Hello? Kwa sababu wengine watajaribu kujitoa, lakini watakuletea trap kwa mlango yako. Watakuletea trap kwa sababu ya shida ambazo uko nazo. Watakuletea trap with promises. Watakwambia wanakuahidi hii, wanakuletea trap. Lakini nakwambia siku ya leo ya kwamba mkono wa Bwana ukikushika, unakuondoa katika kila trap. Unakuondoa katika life ambayo sio yako. Some of us, we live a lie because of the way we have been trapped. Unakaa maisha ambayo sio yako, unaishi a lie. Yaani unakaa maisha ambayo unajua hii si maisha yangu na sikai vitu ya kupenda. I am trapped. This year Mungu akufungue. Come out of that trap. Nasema come out of that trap. Simama kwa miguu yako. Come out of that trap.
Simama kwa miguu yako.